Lakini nataka niwaambieni, upinzani hakuna chochote. Hakuna chochote. Mimi nimepata fursa ya kuwa kiongozi na nilikuwa nakwenda, Mheshimiwa Lowassa alikuwa ananipeleka mpaka kwenye kamati kuu, nakaa pale nasikiliza. Hakuna chochote. Tulikuwa tumeenda sisi tulivyowapelekea wilaya halmashauri kadhaa na wabunge kadhaa, tulikuwa tunapokea kila mwezi zaidi ya milioni 300 na kitu, lakini inaishia kwenye mifuko ya baadhi ya viongozi. Niwaambie waliboresha nini wilaya Monduli tangu sisi tulipokwenda huko kwenye upinzani? Ni nini ambayo walifanya hata kimoja ambacho leo mtajivunia, au ofisi? Kwa sababu tuliwapelekea watu na Lowassa ndiye aliwapelekea watu, tukiwepo sisi, wakapata fedha kila mwezi milioni 300. Hivi milioni 300 ukipata chama cha kisiasa, wewe jenga hata ofisi cha kijiji cha kata. Sasa hebu waulizeni, mnataka nafasi nyinyi? Sisi tuliwaletea wabunge 120 na kitu, tuliwapelekea halmashauri ya Monduli, Karatu, nani, jiji la Arusha, jiji la Dar es Salaam, jiji la Mwanza, jiji la Mbeya. Waambieni wamefanya nini ili leo tuwaamini, tukiwapa fursa mtakwenda kuifanya. Tuacheni kuwa viongozi wa kwenda na matukio. Lazima tuwaambie watoto wetu. Sawa, chama chochote ni mazungumzo, lakini ukirudi kwenye ukweli na ukweli utakubakia ukweli. Hakuna chochote ambacho upinzani unaweza kukufundisha kwenye nchi zaidi ya kukwenda kwenye maandamano, zaidi ya kukwenda kwenye matatizo na vitu vingine. Lakini kama kuna vitu vya kujifunza, jifunzeni kupitia sisi. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa Monduli kupitia hadhara hii, tusidanganyike na upinzani. Hawana lolote. Wao ni shida yao ni kupata ile ruzuku ya serikali ili waweze kuneemesha familia zao. Kwa sababu sisi wengine tunanyamaza tu. Tulikwenda, tumetoa hili, tumetoa fedha. Lakini ukiniuliza nini nilifanya nilipokuwa upinzani zaidi ya miaka 4, sina hata kitu kimoja nilichofanya nikiwa upinzani. Kwa hiyo niwaombe sana. Nimesema nizungumze hiyo kwa sababu kuna watu wanaweza kuwashawishi vijana, sijui upinzani, sijui nini. Niwaambieni leo, hakuna chama kama Chama cha Mapinduzi. Hakuna chama kama Chama cha Mapinduzi. Hakuna serikali nzuri kama serikali inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi. Na mimi niwaambieni, tumepata rais wa mfano. Tumepata rais wa mfano. Sisemi wa marais wa nimesema tumepata rais wa mfano. Rais ambaye anajali wa Tanzania. Lakini wengine wanazungumza zungumza tu. Jamani, nimetoa hizo takwimu za fedha. Unaweza ukajiuliza miaka yote hizo fedha zilikuwa zinaenda wapi? Leo wazazi hamchangishi 10,000, hatuwachangishi. Madarasa yanajengwa, mabweni yanajengwa, chakula mna watoto wanapata shuleni kutoka milioni 300 kwa mwezi mpaka milioni 440. Hivi wana Monduli mnataka nini? Ndugu zangu, mnataka nini? Mmeshiba? Mnataka kufungua tumbo Mungu aone? Mimi niwaombe sana, tuache kuwa washabiki wa kisiasa. Kwa sababu kuna wengine wananong'ona huko, na mimi niwapongeze wale ndugu zangu wakina Gora, wakina nani. Mimi nizungumza nao, watu wengine wanasema mheshimiwa umewapa hela, sijawapa hata shilingi. Nilimwambia Gora, nataka uniambie unapotaka kugombea wenyekiti wa mtaa unataka ufanye nini ambacho Mbilinyi ameshindwa kufanya? Ambacho Mbilinyi ameshindwa kufanya wewe utakuja kufanya. Akaniambia nataka kuweka tu. Akamwambia hiyo sio heshima. Nikamuuliza Machota, kaka yangu, rafiki yangu, unataka kumpinga Kibwana ili uje ufanye nini? Akaniambia nataka tu, naona kule kuna mtaa wenu kule umevurugika, mmetagawanyika gawanyika. Lakini watu wengine wanasema mwenyekiti wa halmashauri amewaonga. Ni marafiki zangu, sijawaonga hata shilingi. Nimewaambia kwa maneno kwamba msiwaingize wanamonduli kwenye matatizo ambaye sisi tulijaribu kuwaingiza. Leo neema tunayopata ya hospitali, ya miradi ya maji, miradi ya shule, tusije tukarudi kule.
Tumechagua mwanga kwa sababu Mama Samia ataendelea kusambaza umeme kwenye vitongoji mbalimbali. Kwa hiyo nchi inaenda kung'aa.
Lakini pia wilaya inaenda kung'aa. Kwa hiyo ndugu zanguni, ninawaahidi kwamba Chama cha Mapinduzi kupitia ilani yetu tutaendelea kuunganisha umeme na watu wataendelea kuona mwanga. CCM oye! Lakini pia Chama cha Mapinduzi hakitawaacha ndugu zangu. Kama mnavyojua, Mama Samia anaendelea na mpango wake wa kumtua mama kuni kichwani kupitia mradi wetu wa gesi. Tunaweza tukaendelea kupata gesi nyingi za kuweza kutusaidia katika shughuli zetu. Kwa hiyo Mama Samia ataendelea kumtua mama kuni kichwani.
Niwapongezeni sana, pongezeni sana. Katika wilaya 7 za mkoa wa Arusha ni wilaya pekee ambayo hamjakunywa sumu. Wengine saa hizi wanatafuta uponyaji, wameshaonja sumu. Monduli nyie hamjataka kabisa kugusa, hamtaki kuharibu utumbo, hamtaki kuharibu vinyongo vyenu kabisa. Nimewapenda bure kwa kweli. Katika mkoa mzima wa Arusha, wilaya hii mmetisha.
Tayari mmesikia walioonja sumu. Si mmesikia walioonja sumu ametuambia? Ametuambia mwenyewe sumu ameionja. Bahati nzuri kulikuwa na maziwa jirani, ungekufa. Shauri yake. Basi bila kusema haya, sisi muoe, mjitokeze sana tarehe 27 kwa ajili ya kuchagua viongozi wa mitaa yetu. Asanteni sana.
Lakini kikubwa tujitokeze tarehe 27 kwenda kupiga kura ya serikali za mitaa. Tusibweteke kwamba sisi tuko wenyewe hatuna wengine. Kuna hapana na ndio pale. Kwa hiyo niwaombe kina mama, kina baba na wengine wote tushawishiane basi ili tutoke kwa wingi twende tukapige kura. Mama Samia.
Tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa siku ya tarehe 27 ya mwezi wa 11. Niseme tu Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Daktari Samia Suluhu Hassan amesema siku hiyo itakuwa ni ya mapumziko. Hivyo Watanzania wote, wanachama wote wa CCM tunaombwa tukapige kura ya ndio. Kura ya ndio tunakwenda kumpigia mgombea wa chama gani? Chama cha Mapinduzi, CCM.
Kila mtu ni shahidi. Barabara zinajengwa kila mahali. Tunaona barabara yetu moja inajengwa hapa katikati hapa. Kuna mtu hajajua hiyo? Si mmeona? Haya ni mafanikio ya Mama Samia.